Nini ingine?
Machoni. Wewe unafanya kwa serikali.
Yes, mimi niko kwa serikali. Mimi niko kwa serikali. Mimi niko kwa serikali. Mimi niko kwa serikali. Na serikali tuko ngapi hapa serikali? Serikali unajua. Tumefikisha 10. Na hao wengine
1, 2, 3. Peke yake watu watatu.
Angalia mwingine ule si wa serikali.
Mimi ndio nilianzisha na mkono mzima.
Uko kwa serikali.
Yako kwa barabara si serikali.
Ule ni serikali. Serikali wanatembea na document kwa mkono.
Nywele sisi kama watu wa serikali.
Yes.
Watu wa serikali hapa wako hapa wote hata kama uko na mbao.
Wapi?
Mimi mjukuu ametoa 500 anapiga kelele. Wacha sasa niongeze 300 kwa 100 ngapi? 800. Ndio nikushinde.
Toa.
Na kutumia.
Tuma kwanza.
Natuma 800.
Tuma.
So watu ambao kwa serikali please. Leteni na 10 bob hapa ndio wajue kumbe tuko serious.
Serikali hamna pesa.
Tuko na pesa.
Hamna.
Asante sana Mr. Speaker. Ona kama hao watu sasa tunaona Mr. Speaker ni competition. Kama hao watu wa serikali wameshikana, sisi pia kama opposition leader hapa tutashikana. Huyu kijana anaweza enda hata na ndege, si mchezo. Hey.
So akili unaona akili ya Mjaluo isharuka kwa masomo imeenda kwa ndege. Uko round. Takupea Oria.
Okay, asante sana Mr. Speaker. Huyu kijana anaenda saa hii. So nimeongea na sister yangu, amesema nimpe tu 10 minutes ananitumia 10,000. Huyu mtoto aende shule. Saa hii ni serious. Hii ni serious, aende shule.
Hii ni serious na mimi naamini Oria, mtu wa opposition mwenye naamini hapa ni Oria. Hiyo 10,000 itaingia 10 minutes. Hiyo 10,000 itakuwa hapa.
Umejua watu wanasemanga hey. Umejua Ria ni semeji wa nini wa ule pale msa, unajua? Umejua yeye ule mama anampigia pale ni bwana ni huyo ni wacha tu sasa umejua watu wako sawa. Na ngoja hiyo 10,000 alafu kama kuna tufanye hivi Mr. Speaker, juu unaenda time imeenda sana. Ni wale watu wako wanaweza piga hesabu ndio wajue pesa ngapi nimereceive ama ni aje. Nitasoma hizo majina kwa M-Pesa na tuende chap chap.
Mbona unasema na ulikuwa na concern? Nini? Anakupea mic na muuliza anakupea mic. Kuna shida?
Ako na pesa
Sijui anakuambia anakupea mic. Kuna
Ako na pesa, anamchukua mic ako na pesa.
We. Acha kuweka kuchanga hapa pesa wewe.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, nimeshukuru wabunge kukuwa concerned na hii ni ishara mzuri sana kusimama na kijana kama huyu akiwa ako na shida sana sana mambo ya masomo, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, niko na concern moja. Concern yangu ni hili Mr. Speaker. In as much as we want to help this boy, let us look into a long-term solution ya huyu kijana.
Yes, na hii ndio tunazungumza hapa.
Mambo ya kumchangia pesa leo, hatujui hata fee ya shule ile anaenda kusoma ni pesa ngapi, hatujui uniform ya shule ni pesa ngapi, hatujui mahitaji mengine za shule na desk na kadhalika ni pesa ngapi, Mr. Speaker. Ilhali tunachanga pesa hapa tukisema tunapeleka shule. Mimi naona kama hii ni hadithi. Mimi naona kama hii ni hadithi because we do not have the exact budget ya mtoto. We will collect this money and it will land somewhere na itatumika vizuri, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naomba hivi. Kupesa nitatoa kama unataka nitoe, lakini we have to look for a long term solution ya kusaidia huyu kijana. Si ati tunamchangia leo alafu baadaye tunamtuma huko tena anaenda kuzidi kuteseka huko tena akose kusoma. That should be our main goal, Mr. Speaker.
Tufanye aje sasa?
So sasa wacha nikupatie solution, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kelele itasaidia. Kelele si mzuri. Nikiongea ni mzuri pia unisikize tu. You have the right to say what you want after I shall have said this. Mimi naomba hivi, honorable members, the best thing Kuna mandugu zetu hapa ambao wanajuana na wanasiasa.
Wewe kila kitu unapinganga tu.
Mimi sipingi, I'm giving solution. Mimi sipingi.
Si wewe unajuana Tim Wanyonyi, mpeleke kwa Tim Wanyonyi.
Tulia, tulia ndugu yangu. Tulia ndugu yangu.
Wewe mwenyewe unajuana Tim Wanyonyi.
Wacha kierere Okanga.
Na unasema tu kuna mandugu zetu hapa.
Wacha kierere.
Ah, wacha kuharibu bwana.
Wacha kierere. Ngoja. Wacha kierere.
Si mambo ya kiherehere.
Wacha Okanga.
Sisi tumechanga pesa, wewe umechanga ngapi?
Sijakataa hujachanga. Sijakataa hujachanga.
Sasa anasema tunajuana siasa.
Wacha niseme maoni yangu.
Si yeye ni mtu wa Tim Wanyonyi.
Wacha niseme maoni yangu.
Apigie Tim Wanyonyi atume pesa.
Usifikirie wewe ni mwerevu sana katikati ya watu wote.
Wacha kuharibu bwana.
Shilingi 500 ama 100 hizi peleka mtoto shule Okanga, acha nikufundishe leo.
Wacha hiyo kuharibu maneno bwana.
Ongea, maliza point yako.
Haujatoa hata 10 bob na unapinga.
Oh, Okanga bwana, mtulie. Bwana, kama nasikiza Obiero vizuri, hakuna mtu mwenye Obiero anapinga hapa.
Ile kitu nabipiana na yeye ni moja tu. Anasema ati sisi tunajuana na wanasiasa.
Statement yake, sikiza statement ya Obiero.
Kwani yeye ajuane wanasiasa?
Nuru bwana, hamtatupanga hapa bwana.
Ah, acha atoe pesa kwanza.
Makosa Obiero iko wapi?
Atoe yake.
Makosa yake iko wapi?
Ile pesa hiyo koti. Hiyo koti. Atoe kwanza.
Atoe pesa.
Oh, bwana Nuru tulie bwana. Tulieni bwana. Nuru tulieni bwana.
Sasa spika, kitu yenye iko serious mnaweka jokes.
Kuweni heshima, kuweni heshima.
Sasa atoe pesa.
Nuru kuweni heshima.
Si pia yeye kuwe na heshima.
Bwana, hii ni bunge, kuweni heshima.
Hizo vitu ni za baadaye bwana.
Mr. Speaker, tunaweza piga kelele, unaweza furahia sana. Sababu uko na 100 yako moja, 500 yako, unaweza piga nayo kelele leo. Unaweza furahia sana. Sababu labda umetoa 100, umetoa 500, lakini ya kesho ya huyu mtoto haujui.